Hii ugonjwa wa corona, kwa maoni yangu, zisiongezwe siasa ama side shows. Kila mtu ni stakeholder. In fact, Mutahi Kagwe ametuambia 90% ya Wakenya ya individual ndio watafanya hiyo ugonjwa uishe. Sio madawa wala nini, ni individual ndio watafanya hii, wakiact vizuri watafanya hii ugonjwa uishe. Na napongeza wakina Joe na wale wengine wamejitolea kusaidia wananchi, Gavana Sonko, Gavana Ngilu, na wapongeza kwa hiyo mstari wa kwanza ambao wameingia. Lakini pia nataka kuuliza serikali ichunguze ni nani walitoa zile mitambo za ku sanitize watu pale Nairobi, zile Sonko ambao aliweka pale Kibra na akaweka zingine pale Kencom. Na wakati tunaona serikali wanatuma askari wanaondoa hizo vyombo na zinasaidia watu, swali ambao Wakenya wanataka kujiuliza na wanajiuliza ni kwamba kwani serikali upande mwingine wanataka kusaidia corona? Kwa nini mtu ajitolee na ni organization yake ambao isaidie watu na tena waanze wavunje vunje vitu? Hiyo ni tunashtumu hiyo kitendo kwa hali ya juu sana. Mimi naamini kwamba Sonko Rescue Team ina capacity, imekuwa na capacity hata wakati mwingine alipeleka chakula Turkana, akapeleka chakula Ukambani, na sasa wakati wa kukua corona, na juzi nimeona akipeana chakula pale Mua na watu wakikeep distance, na sioni kwa nini organization yake anajitolea kusaidia watu na hali wengine hakuna kitu wanafanya, na unaenda kuharibu vitu zake. Hii si wakati wa chuki, hii si wakati wa vita. In fact, ningeuliza hata Jubilee wakome hizi vita zao za ni nani atakuwa NEC, ni nani atakuwa nini. Kwa maoni yangu, tuanze tupambane na hii ugonjwa, na kila mtu ashike mkono hii vita ya kupambana na hii ugonjwa wa corona. Hii mambo ya kusema ati huyu ameweka hii mwenye kile kitu ambayo itasaidia yoyote yoyote itolewe isaidie watu. Na katika hii kupambana na hii ugonjwa wa corona, serikali inatuambia imetumia 40 billion. Pia tunataka uwazi katika hiyo 40 billion, tujue ni nini wamenunua. Ndio naambiwa kwamba kuna vifaa vinafaa kutumiwa na madaktari ama health workers ambao zina pesa mingi, na ni vizuri ziwekwe wazi kwa sababu si za mtu, ni pesa za Wakenya. Ndio tujue ni nani anafanya nini na hizo pesa zimetumika kufanya nini. Na kwa mfano tulikuwa tunafikiria hizo pesa zile zilitolewa na mashirika ya nje, tulikuwa tunafikiria mwananchi wa kawaida atasaidiwa kununua hizi vitambara za kujifunika. Saa hii kila mtu anaambiwa ajinunulie. Tulikuwa tunafikiria wale ambao hawajiwezi wamekuwa quarantined watalipiwa bill. Saa ingine naona wanafungiwa kwa hoteli mpaka walipe bill. Kwa hivyo hii 40 billion si pesa kidogo, si pesa kidogo, ni lazima tuambiwe zilienda wapi. Na mimi niulize tena serikali ya Uhuru Kenyatta, najua kuna watu wengine ni mang'aa. Nakumbuka president akisema kuna watu wako OP na wana kichwa ngumu. Hao watu wako OP na wana kichwa ngumu, labda wao ndio waliharibu hizo vitu za Sonko zenye aliweka hiyo mitambo ya kuosha watu ili wasipatwe na hiyo ugonjwa. Na ni kitu ya aibu sana, kwa sababu hata tukiangalia zaidi ni vile hatutaki kusukumania maneno wakati huu. Hii ni wakati ambao ni wakati wa kupea morali hata serikali, hata iwe ni waziri, apewe morali aendelee na ile kazi mzuri anafanya. Lakini si kusema tutanyamaza pia wakati ndege ya kwanza kukuja kutoka China ililetwa hapa na ikawachiliwa, watu wakaingia Kenya. Si kumaanisha hatuwezi wakumbusha kwamba hata kama wao wanafanya kazi mzuri, wakumbuke hii corona wao ikiisha watawajibika, kwa sababu wao ndio waliruhusu hiyo ndege na ikaruhusu wa China wajipeleke. Mimi jana nimeongea na rafiki yangu pale Mlolongo na nimeshangaa sana akiniambia wakati ugonjwa ulitajwa kule China, wakati hiyo ndege iliachiliwa, kuna Mchina alikuja kwake kwa duka yake na akaanza kukoa koa hapo nje mpaka akakimbia kwa duka, mpaka yeye mwenyewe akaenda akamshika na mkono wake akamtupa nje akikohoa vibaya sana hapa Mlolongo tu. Na huyu jamaa aliniambia baada ya masaa 3 alikuwa kifua imefungana. Kwanza alikuwa ananiambia, "Ndile, do you know Watu wanasoma kwa magazeti ati ugonjwa nini. Huu ugonjwa ulifika Kenya kitambo, kwa sababu aliniambia yeye mwenyewe ni mzee na ashaishikwa na malaria na anajua vile malaria anasikia. Aliniambia hii kitu ni kitu ilikuja na joto jingi na akaanza kufura huko na kukohoa kohoa, na akasema ile kitu ilimsaidia sana ni hizi dawa za kienyeji alikunywa. Hizi anawekanga kwa chai. In fact alikuwa amenunua hizi za kuweka kwa chai zile za unga unga hizo, na ilimsaidia sana. Na akaniambia pia alitumia spirit wakati analala kuweka kidogo huko na kapamba, ili hata akipumua hizo jamu zikufe, na hivyo ndio na hiyo joto mingi. Na aliniambia wakati alikunywa hiyo madawa, baada ya siku 3 alianza kusikia vizuri, lakini ni kitu ambayo inakuja ni kama inakubeba, si kitu ambayo ni rahisi. Ile inamaanisha Wachina wale hawakusikia. Wale Wachina walitolewa na hiyo ndege na wakaambiwa ati serikali imewaruhusu ile ndege ambayo ilifanya kijana afutwe, na serikali ikasema imewaruhusu ati self quarantine, self. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambao Wakenya hata kama Mutahi Kagwe anafanya kazi mzuri, tunampongeza. Serikali inafanya kazi mzuri, tunaipongeza, lakini tunataka kujua pia hiyo ndege na nani aliruhusu na ni kwa nini iliruhusiwa. Kwa sababu hiyo kitu ni kitu ambao watu wanaogopa kuuliza. Na ni vizuri pia tuulize hizi pesa zimetumikaje. Ni vizuri pia tujue huyu mtu Mchina tajiri amejitolea kuleta vifaa vingi Kenya, zimepewa nani? Hizo vifaa zimepewa nani na zitafikia watu namna gani? Na niseme kwamba waziri, hata kama umefanya kazi mzuri Mutahi Kagwe, this is not the time ya kufuta watu. Unafuta research yule mkubwa wa KEMRI. This is not the time. Hii ni time ya kubembeleza hata hao madaktari au ma researcher watufanyie kazi, lakini si saa ya kuwafuta. In fact, naomba serikali hata wale polisi walisimamishwa kazi kwa sababu ya kuchapa watu, waombe msamaha na warudishwe kazi. Hii ni wakati wa, kwa sababu kama polisi aliona watu ni mang'ana akawachapa kidogo, si kumaanisha kwamba alikuwa ana kusudi ya kuua mtu. Ni vile watu wa Kenya saa nyingine hawasikiangi na wameonekana wengine wakitembea kila mahali. Kwa hivyo tunaomba hata wa polisi warudishwe kazi, kwa sababu walikuwa kazini na mbeleni hawakujua watafanya nini watu wakikosa kusikia. Kwa hivyo mi sioni kama walikuwa na makosa sana, kwa sababu Wakenya wengine ni mang'aa, tunawajua, si ati hatuwajui. Kwa hivyo huwezi kupunish polisi, ametrainiwa na pesa ya Kenya, anakulanga pesa ya Kenya, na saa hiyo amechapa mtu kichapo kimoja akijaribu kumsaidia asikufe, na unamfuta kazi. Kwa hivyo ile kitu watafanya, waombe polisi waombe msamaha wa Kenya na warudishwe kazi. Na Mutahi Kagwe tunaomba kama wa Kenya immediately arudishe huyu research kazi, aendelee na kazi yake na muombe msamaha. Mimi sioni mambo ya kuchelewa ati kwa results. Kwani hizo results zilikuwa zinakuliwa? Si bado watu watajua results zao. Hata kama zimechelewa, si tuambie kesho hizi zilikuwa zimechelewa, lakini wale watu waligonjeka jana ni hawa. Sioni kama ni sababu kubwa ya kufuta mtu ambao amefanyia Kenya kazi. Hiyo ni kitu ambao Mutahi Kagwe tunamuomba, hapo alikosea. Mambo ile ingine anafanya vizuri, lakini hapo angekosea, angemuita amwambie wewe, hii kitu tunaitaka haraka haraka. Lakini matokeo ni matokeo kulilizi, yanachelewa. Sio ni sababu kubwa, kwa sababu matokeo hayaendi kukuliwa, matokeo hayaendi kuongezea kitu. Hata matokeo hayawezi kufanya ati corona imepungua Kenya. Hapana, matokeo ni matokeo. Kwa hivyo amrudishe kazi na aendelee na kazi yake na aendelee kufanyia Wakenya kazi. Afanyie Mutahi. Kama sivyo, Mutahi atoe nguo, avae hizo za huyu research, atufanyie ma research pia. Kwa sababu hii si wakati wa kufanya hivyo. Hii ni wakati wa kubembelezana. Kama ni hao wahudumu waambiwe nyinyi, hii mistake umefanya, wewe endelea na kazi. Lakini si wakati wa ya side show. Ati wewe Sonko usiweke hii, wewe tutakufuta kwa sababu matokeo imechelewa. Hiyo ni kitu ambao tunaishtumu kwa hali ya juu. Kwa hali ya juu.